Akaona ya kuwa ni mzuri huyu mwanamke. Kitabu cha Kutoka tumesoma sura ile ya pili na mstari wa kwanza hadi ule wa pili wa tatu.
Na alipokuwa
Alipoona ya kuwa ni mzuri akamficha. Kuficha ni kuhakikisha anamweka salama, ni kumhakikisha ana security, ana ulinzi mzuri. Alimficha. Sasa wengi wetu wazazi tunashindwa kuwaficha watoto wetu, tunashindwa kuwaficha katika ulimwengu wa kiroho, tunashindwa kuwaficha katika ulimwengu wa maombi, tunashindwa kuwaficha. Hatuoni uzuri wao, hatuoni ubora wao. Mara nyingi unaona matokeo mabaya. Leo acha kuona matokeo mabaya, ona matokeo mazuri. Utaficha huyo mtoto, utamwona wa tofauti. Imagine mama yangu alipokuwa amenizaa, alikuwa ananipeleka kwenye mashamba ya Nafco akifanya kibarua. Alipokuwa anafanya kibarua, alikuwa ananipa hadithi hizo, ananiambia wale wazungu walikuwa wananichukua, alafu anambembeleza mama, wanamwambia tafadhali huyu mtoto usimtoboe masikio. Walikuwa wanambembeleza huyu mtoto, hata kama kuna watoto wanatobolewa masikio, hakikisha huyu usimtoboe masikio, na hakikisha huyu mtoto usiwe unampeleka karibu na hawa Masai. Mama anapewa maelekezo na mzungu ambaye alikuwa anafanya vibarua, ili tu ahakikishe amenificha, ili nifikie leo niongee na wewe, ili nifikie leo nihubiri Injili. Haleluya! Ili nifikie leo niko hivi. Haleluya! Ina maana kuna maelezo alipewa ya kumficha mtoto. Hata huyu mama alionyeshwa, akaambiwa huyu ni mzuri, ni mzuri sana, ni mzuri. Alionyeshwa na mama yangu, naye akajitahidi, anapokuwa akiniona ananiona ni mtu mkubwa sana, ananiona ni mtu wa tofauti sana, ananiona ni mtu mwenye majibu yake, ananiona ni mtu ambaye nitaleta taifa tofauti, nitaleta ubadiliko kwenye familia.
Haleluya.
Na alivyoona mama yangu ndivyo imetokea hata leo.
Haleluya.
Ndivyo imetokea hata leo. Wewe mama, ukiona mwanao ni mzuri, usikate tamaa hata kama ana majibu mabovu. Endelea kuona kesho yake ni bora kuliko majibu alionayo. Endelea kuona. Anasema huyu mwanamke akaona ya kuwa ni mzuri sana kuliko watoto wote, akasema huyu hafi. Hafi, kwa lugha nyingine hawezi kushindwa, kwa lugha nyingine hawezi potea. Uzuri alionao lazima kila mtu auone. Sikia, uzuri wa mwanao wewe wa kwanza ndio unapaswa kuona. Matokeo mazuri yanapaswa yaanzie kwako, hayaanzii kwa mwalimu, yanaanzia kwako. Hata mwalimu akikukatisha tamaa, wewe simama, mwambie mwalimu, nipe kipindi hiki, zamu ijayo atafaulu kwa kiwango kikubwa. Beba matokeo ya mtoto wako, wacha kumwachia mwalimu. Beba matokeo ya mtoto wako, wacha kumwachia shule. Beba wewe mwenyewe usiku, amka, mwambie Baba, kama vile unavyoweza kujibu wengine, na mimi nijibu leo. Nani ananielewa hapa? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Leo nasogea mbele za Baba nikiita majibu mazuri kwa mtoto wangu, mazuri kwa mtoto wangu, mazuri kwa kizazi changu, mazuri kwa familia yangu.
Leo nasogea mbele za Baba ita mazuri kwa mtoto wangu, mazuri kwa mtoto wangu, mazuri kwa kizazi changu, mazuri kwa familia yangu.
Acha lawama, chukua wajibu, chukua kuwajibika. Mwambie jirani yako, wajibika, wajibika, wajibika. Mahali popote mambo yameshindikana, kuna mtu ameacha kuwajibika. Kuna mtu ameacha kuwajibika. Mahali popote mambo yameshindikana, kuna mtu ameacha kuwajibika. Alivyoona ya kuwa ni mzuri, akasema watoto wote wafe, lakini Musa wangu, Musa wangu nitahakikisha.
Ina maana Musa alikuwa na watoto, mama yake alikuwa na watoto wengine, lakini alichoona kwa Musa ni tofauti na kwa Miriam, ni tofauti na kwa wengine wa kina Haruni, ni tofauti na kina wengine. Nini? Ameona matokeo mazuri yapo. Ambie jirani yako, anza kuona kitu kizuri ndani ya uzao wako. Anza kuona kitu kizuri ndani ya uzao wako. Anza kuona kitu kizuri ndani ya uzao wako. Katika Biblia tunasoma Luka sura ile ya kwanza mstari wa 44. Anasema heri yeye aliyesadiki haya. Nisome pale
Luka 1:44 inasema, maana sauti ya kuamkia 45, Luka 1:45.
45.
Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Heri yeye aliyesadiki, aliyeamini, aliyeamini, aliyekubali, maana yatatimizwa. Hey, yatafanyaje? Yatatimizwa yale yaliyosemwa. Mungu anasema utakuwa kichwa wala sio nini? Mkia. Utaongoza. Sasa kinachotakiwa ni wewe kusimamia kwamba imeandikwa. Yesu hakumshinda shetani kwa lugha nyingine ya kumwambia imeandikwa. Na wewe lazima uwe na vifungu vinavyobeba ushindi juu ya eneo unalopitia, juu ya mtoto wako, juu ya familia yako, juu ya uchumi wake. Unajua unapaswa kuombea uchumi wa mtoto hata sasa alipozaliwa. Kuna wengine mnahangaika hata kupata ada ya mtoto, kumbe uchumi wake katika ulimwengu wa roho unapingana naye asipate kuinuka. Na wewe unaanza kupambana tu bila kuelewa, kumbe tayari uchumi wa mtoto umezuiwa. Umewahi kuelewa kuna watoto wengine wanazaliwa, halafu wanazaliwa pesa zinaingia. Kuna wengine wanazaliwa hela zinakwama. Ina maana kuna uchumi unaotembea kinyume na yule mtoto. Sasa unaweza ukapambana na baba, ukapambana na nani, kumbe wewe ndio umefungwa, uelewi kwamba huyu aliyezaliwa kuna kitu kinapambana naye kwenye uchumi. Yesu alipozaliwa hakuna aliyepiga kelele kuhusu mamajusi kwenda kumpelekea dhahabu, kwenda kumpelekea manemane. Walipigiwa na nyota. Kuna watoto wamezaliwa na nyota zikapotelea kwa Herode. Leo naitisha nyota ya mtoto wako. Leo naitisha nyota ya mtoto wako. Mahali aliyezuiliwa nyota yake leo itokee kwa jina la Yesu. Leo naitisha nyota ya uzao wako. Popote wamepotelewa na Herode, leo naitisha kwa jina la Yesu. Leo naitisha kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Sijasikia watu wenye imani, sema kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Herode yeyote, Farao yeyote anayezuia, anayeshindana na uzao wangu, leo achia, leo achia, leo achia, leo achia.
Herode yeyote, Farao yoyote aliyezuia, anayeshindana na uzao leo achia, leo achia, leo achia, leo achia.
Lazima uelewe unapaswa kufungua uchumi wake angali mdogo, kwa sababu akija anakuja na mema. Lakini hayo mema lazima uelewe yanabebwa pia na maombi ulioomba. Unapofika mahali unapambana naye kwenye elimu, ujue kuna vita vya elimu vinahusiana na hili. Usilaumu ukoo, usilaumu, elewa ni system ya vita. Mara nyingi shetani anachofanya anakupelekea uanze kushambulia bibi, babu, nini, generation ka sawa inaweza ikawepo, lakini Biblia inasemaje? Kristo alitukomboa akatuhamisha kutoka ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa wewe ukishaona kwamba kuna shida kwenye deliverance, mwambie Kristo, fanya uhamisho, naandika transfer ya mtoto wangu kuhamishwa. Yawezekana kuna bibi na babu anamzuia. Leo naandika uhamisho, namhamisha kwenye shule ya kufeli, nampeleka kwenye shule ya kufaulu.
Namuondoa kwenye shule ya wajinga, nampeleka kwenye shule ya wenye akili.
Yes.
Nani ananielewa hapa? Sema nainuka.
Nainuka.
Sema tena nainuka.
Nainuka.
Na you have, lazima uelewe vitu ninavyovisema hapa, sio kwamba nimeviandika. Mbingu inaongea ili mtu mmoja atoke kwenye huzuni ya uzao wake, atoke kwenye aibu ya uzao wake, atoke kwenye mahali amekwama.
Yes. Yes. Yes.
Leo tunashughulikia watoto wetu ambao kesho kutwa watatubeba. Itabibu wakaribu tabibu aja. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, neema ya kukua, ya kuongezeka kwa uzao wangu leo ikaonekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina neema ya kukua, kuongezeka kwa uzao wangu leo ikaonekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Heri aliyesadiki, anayeamini ya kwamba mtoto huyo sio wa kawaida, sio wa kawaida.
Hey. Hey.
No matter amekuja na sifuri, ita hiyo sifuri, ambia Baba, wewe ni namba moja pale. Weka sifuri zingine zitaleta mahesabu kamili.
Amen.
Nataka leo waingie kwenye kusadiki ya kwamba hujazaa failure. Sema sijazaa wa kufeli, sijazaa wa kufeli, sijazaa mjinga mimi, sijazaa mtu ambaye hawezi mimi, sijazaa mtu ambaye hajiwezi.
Kufeli, sijazaa kufeli.
Lazima atainuka. Nani yuko hapa leo? Nakuvisha hasira leo, nakuvisha uwezo we mwanamke. Huyu mwanamke aliamka kufa kwa ajili ya Musa. Alisema iwe ni kifo, lakini Musa lazima nimwekee security. Na vile alivyomwekea security, kila aliyekuja hata kama ni adui alibadilika akawa na roho njema. Nini? Kwa sababu alichovaa mama yake ndicho kila mtu atakuwa nacho, kwa sababu mama kwanza ndiye anabeba kila kitu. Ukibeba roho ya uchungu kwa mtoto wako, ule uchungu unatembea naye hata kwenye sura yake. Ukibeba maneno mabaya juu yake, atafika kila mahali na hayo majibu ambayo wewe umeanza kuwa nayo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe ndio wa kwanza kubeba mimba. Wewe ndio wa kwanza una majibu kuhusu huyo mtoto. Wewe ndio una agano la ukweli kuhusiana na kile ulichokibeba. Jida, wewe unalaumu shule, utahamisha shule, utafanya hiki, lakini umewajibikaje? Umehusikaje kuweka ulinzi? Akaweka, akajenga chombo, akajenga kitu kinaitwa ngalawa, akamjengea kisafina, akamweka juu ya maji, akamwambia wewe hauwezi kuuawa, wewe hauwezi kufeli, wewe hauwezi shindwa. Maisha haya ninakuweka, kila atakayekutana na wewe utamtawala, sio atakutawala. Akamsend kwenye maji. Alivyomsend kwenye maji, Musa akawa kwenye bahari akiwa analia, anafurahi. Saa zingine mawimbi yanakuja, lakini anamletea usingizi. Mawimbi yakija hayamtoi kwenye nafasi, yanamletea kulala. Maki kile chombo kinavyoyumba hakimvurugi, kinamletea kupumzika. Ukimweka mtoto wako kwenye neema ya maombi, hata dhoruba ikija bado atakuwa salama. Hata vita vya wachawi vikija bado atakuwa salama. Hata kama kuna vita vitapita, kwa sababu ya maombi yako, badala ya kushindwa ataendelea kusikia amani ya kwamba kesho yangu ni bora kuliko jana. Weka msingi wa maombi kwa habari ya mtoto.
Weka msingi wa maombi. Unaweza ukalipa hela nyingi, ukamlipa mwalimu, lakini maombi ni machache mno, hayawezi kuleta matokeo. Unaweza ukanunua viatu, unaweza ukanunua madaftari, ukanunua kila kitu, lakini maombi ni machache. Pocket money ni nyingi umempa, lakini maombi hayatoshi, hayalingani. Maombi ni machache. Baba, katika jina la Yesu naomba mlinde, namfunika kwa damu ya Yesu. Haya mwanangu, nenda. Unapiga usingizi. Baba, katika jina la Yesu naachilia uwepo wako. Upako wa mafuta yametoka kwa Mposa, upako wa mafuta yametoka kwa Lukumay. Oh, maji meupe, haya maji meusi, haya maji ya rangi nyeusi, haya maji chumvi, mwagia mwanangu, nenda. Wapi? Mungu anaangalia, haoni ngalawa. Akiona maji yanayeyusha, akiona chumvi inayeyuka, akiona ngalawa, kila kitu kinakuwa still, kinakuwa imara. Mungu anataka akuone wewe umesimama kwenye nafasi yako ili kuweza kuitisha jina la mtoto. Sema leo unainuka upya. Sema leo unainuka upya. Ukiona hakuna matokeo ulioona, hakuna bidii ulioongeza. Kila mtu mwenye matokeo kuna bidii aliyoiweka. Mwambie jirani yako, bidii yako ongeza, bidii ongeza, bidii ongeza, bidii ongeza. Kwa ujumla hii dunia haina wajinga. Huu ubongo wote ni una akili nyingi. Sema hakuna mahali umebidiisha. Umetia bidii wapi? Mahali umetia bidii lazima matokeo yaonekane. No pain, no gain. Mwambie jirani yako, punguza lawama, punguza lawama. Ona kazi nyingi, ona kazi nyingi, ona kazi nyingi. We! Kazi nyingi wapi? Mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, mama alizaa 10. Alafu hakuwa na house girl. Ana mume. Alafu mume anaprovidiwa vizuri tu, huduma zote anapata. Wewe wawili. Haya, anakushinda. Wow, wawili, watatu, 10, halafu wote cheki tulivyo. Mwambie jirani yako tunahitaji rehema za Mungu. Wamama wa leo wanadekeza watoto sana. Akichapa mtoto unaenda kwa mwalimu kama vile mtoto wangu umemchapa. Hey, sawa. Biblia inasema usimnyime mtoto nini? Fimbo, make ujinga uko kwenye ufahamu wa moyo wake. Unampa mtoto, ampe simu achezee atatulia. Wenzako hatujachezea simu, tulichezea fimbo. Umewahi shikwa sikio, alafu unarushwa ra, ndio sikio hilo, alafu unaenda kuamka, nimetokea wapi? Jehanamu wapi huko? Kizazi tunachokilea, I don't know kama watakuwa na stamina ya kesho. Myahudi anapozaliwa anazaliwa kikomavu, kikomando. Myahudi. Usidhani maisha aliyoishi Musa yalikuwa ni marahisi, yalikuwa ni riski, riski, ni maisha hatarishi. Tunawaombea, lakini lazima nyie wazazi niwaombee maombi ya toba, kwa sababu ulivyolelewa sivyo unavyolea mtoto. Unadhani unavyompa sausage unamsaidia, kumbe unamharibu. Mtoto wa darasa la 7 hajui kuosha vyombo, wa form 2 hajui kuosha vyombo, kisa dada yupo sawa, lakini kesho ya dada ni bora kuliko ya mtoto wako.
Hajui kufua nguo, anajua tu kuvaa. Akifika pale ta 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 ta, hajui hata ziko wapi. Tumetembelea kituo kimoja cha yatima, tukaona hii shule ndio inatakiwa, kwa sababu mtoto unamuona kako kakamavu, kanajua kujiwekea, kanajua kila kitu anajua, anaweka hiki. Wewe wa kwako kuvuka barabara pale anagongwa. Fundishe mtoto wako kujisimamia. Umemtuma dukani, amekaa masaa mangapi? Angalia dakika. Tulikuwa tunafundishwa kwa vitendo. Umeenda dukani umesahau, alafu unarudi nimesahau. Umewe unatuma dukani, unaimba sukari, sukari, majani, na mtu akikusalimia huna time naye unapambana tu sukari, mafuta taa na chumvi, sukari, mafuta taa na chumvi. Unafika pale dukani, sukari, mafuta taa na chumvi. Ujue mtoto katoka kwenye jeshi ya jela hiyo. Sasa shida, mtoto wako anaenda dukani anachat, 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 anachat. Akifika pale anarudi kwenye nini? Store, anaangalia okay, sukari, hiyo kichwa ama tatizo. Tuta arrange seminar. Leo nataka tuwaombee, lakini tutatengeneza semina ya kuwalea watoto. Mama dokta, unanielewa? Dokta Mramba, kuwalea watoto tutatengeneza kabisa special program ya kuwalea nini watoto. Na nitawaalika maaskofu, Mungu atanisaidia, nitafanya mwaka huu, I promise. Wewe tunatengeneza kizazi ambayo kinaenda kuwa disaster, na mzungu anatuletea elimu ambayo haitasaidia kabisa. Degree na PhD watakuwa nazo, lakini ni Kiingereza tu, you know. Mimi nitakula Kiingereza. Unaletea Kiingereza sometimes unaongea, you know, slang English, slang English ndo nini? Na kuachia kuku wote narudi wamekufa, alafu naletea slang English. Chemsha maziwa nakuta yote imekaukia jikoni, alafu naletea slang English ndio nini? Kama haya mambo ni sahihi, sema amina. Sema amina. Naongea hii iwasaidie na imsaidie kila mzazi na imsaidie mtoto wako. Mama, huyo mtoto ndiye atakubeba kesho. Mama Lukumay, huyo mtoto ndiye atakubeba kesho. Mama uwezi, huyo ndiye atakwambia twende tete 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 tete, kama umemlea vizuri. Lakini kama umemlea vibaya atakwambia niko busy. Kwani huwezi? Huwezi kwenda? Huwezi, what's wrong? What's wrong? Oh, let me call a doctor. Hey doctor, mommy is there. Yeah. Thank you, my dear. Tutatengeneza retreat kwa ajili ya wazazi. Haleluya! Kwa sababu wenye matatizo mengi ya watoto ni wazazi. Wapeleke outing sio mbaya, lakini wanaenda kujifunza nini? Mama jirani yako anaenda kujifunza nini? Wapeleke beach, lakini wanaenda kujifunza nini? Ukiwarudisha waulize mmejifunza nini leo? Sasa wewe unaenda tu ukawapeleka kwenye miogo, wanakula, leo tumekula, vitumbo vyote vimenyooka wapi? Mbele. Tumekula mama, thank you. Thank you. They don't know budget. Hawajui kuwekeza hela. Hawajui kuweka hela. Wanajua kuponda hela. Hawajui investment. Anatafuta vitu vingine. Sasa mwisho huyo mtoto anakuja anamaliza shule, akili zake ni outing tu. Akili zake ni wapi? Outing tu.
Wapi tukale raha? Wapi kuna hela? Wapi tuka, yani una mwisho sasa mbaya sasa mzazi ukaja ukadondoka kiuchumi. Umetengeneza shida gani? Wanaanza kuuza simu yako ikikutwa haipo. Naomba inua mikono yako juu. Hatua, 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 hatua moja za Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, hatua, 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 hatua moja zaidi. Mwokozi, Mwokozi, ipe hatua moja zaidi. Simama hapo ulipo. Watoto wangu mlioko hapa wote msogee mbele. Kama ni mdogo sana unaendelea tu kumshikilia, sio tatizo. Lakini wale ambao wanasoma wote waje mbele, tunataka kuomba kwa ajili yao. Tunaenda kuomba kitu kinachoitwa roho bora. Roho bora, the spirit of excellence. Roho bora ni roho ambayo inaleta ubora katika mambo yote. Spiritual excellence. Education excellence. Naitisha ubora, naitisha ubora, naitisha ubora, naitisha ubora.
Naita roho bora kwenye maisha yao, naita roho bora kwenye madarasa yao, naita bora, roho bora kwa jina la Yesu.
Roho ya kukata tamaa.
Naita roho bora kwenye hatua zao, kwenye masomo yao, katika jina la Yesu. Roho ya ubora, roho bora, tawala maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Spirit of excellence kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, achilia roho bora, achilia roho bora, achilia roho bora, achilia roho bora, roho bora kwa jina la Yesu.
Tunaachia roho bora kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaachia roho bora, tunaita roho bora juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu, kwa kuwaleta madhabahuni tunawaletea roho bora kwa jina la Yesu.
Alikuwa na sifa kuliko wakubwa wote. Na achilia sifa njema, na achilia sifa njema, na achilia sifa njema, na achilia tabia njema, na achilia tabia njema kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Naita sifa njema kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Kila wanakwenda tunaita tabia njema kwa jina la Yesu, wakuwe katika hekima na kimo, wakikupendeza Mungu na wanadamu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaponya hatua zao, tunaponya maisha yao.
Tabia njema tokea, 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 tabia njema tokea.
Naita tabia njema kwa jina la Yesu. Holy Spirit, kwa jina la Yesu Kristo,
Popote ambapo uzao wangu unapotea, leo naenda kwenye nafasi yangu, naitisha tabia njema. Popote nimeshindwa kusimama kama mama, kama baba, leo natokea kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uchawi uliowekwa ili kuwapoteza, roho yoyote ya dunia iliyoharibika, leo naitisha roho njema juu yao, roho bora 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 juu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu Kristo naita roho bora juu yao, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu,
Nafungua fikra zao, nafungua mawazo yao, naondoa kila uzito, naondoa usingizi, naondoa kila uvivu.
kwa jina la Yesu. Tunafungua fahamu zao, tunafungua mawazo yao kwa jina la Yesu. Tunaita fikra njema juu yao, tunaita roho bora juu yao, tunaita ufahamu juu yao, tunaita hekima juu yao, wakawe na kibali mbele zako Mungu na mbele za wanadamu kwa jina la Yesu.
Achia maisha yao, achia hatua zao, achia bidii yao. Inua mkono juu, inua mkono juu.
Hawa wamewekwa madhabahuni, Mungu waangalie kwa jina la Yesu Kristo,
Chochote unachokichukia ndicho kitaondoka. Chochote unachokichukia ndicho utakibadilisha. Chochote ambacho ukitaki ndicho kitakuachilia. Ukiwa hutaki hayo matokeo, wewe ndio unawajibika. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Leo nasimama, matokeo yoyote ambayo ni aibu na yakataa, na yakataa.
Leo nasimama, matokeo yoyote ambayo ni aibu nayakataa, nayakataa.
Roho ya kufeli, roho ya kushindwa, achia ufahamu, achia ufahamu.
Roho ya kufeli, roho ya kushindwa, achia ufahamu, achia ufahamu watoto wetu kuanzia sasa.
Kuanzia sasa nasimama mwenyewe mahali panapohusika kubadilisha matokeo kwa jina la Yesu.
Nasimama mwenyewe mahali panapo kubadilisha matokeo kwa jina la Yesu.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Kijana mmoja alifanya mtihani wa form 4, alikuja juzi kwenye mkesha, ndugu yake Rasmus, akafeli vibaya, na alikuwa amesoma Uganda, akaja huku, akaja akaletwa moja kwa moja hapa kanisani, na akaambiwa na familia ile, si unajua Wahaya, Wahaya, haleluya, kwetu hakuna kuishia hapo, haleluya. Wao wameshaweka huaga, sisi tunatoka profesa. Akamwambia hii hapa inabidi urudie, nina ndevu. Akasema ndevu nazo, ila huna sifa ya kuwa na hizo ndevu kuwa kwenye familia. Naigiza kidogo. Akamwambia hizo ndevu kazinyoe, rudi shuleni. Kijana watu akaja roho imeinama, lakini nikamwambia sasa mwanangu, Mungu hataki wajinga. Mwambie jirani yako Mungu hataki wajinga.
Mungu hataki wajinga.
Akamwambia hii hapa nenda. Akarudi akaanza risita. Safari hiyo alipiga. Akamwambia kumbe una akili, kumbe unaweza fika mpaka masters. Leo hii sio yule, lakini walichukia roho ya kushindwa. Kataa. Wewe ukikataa hakuna. Sikia, sisi Mungu ameshatupa kufanya badiliko lolote, lakini ukikubaliana na kushindwa, kushindwa itakuwa sehemu yako. Lakini everything Mungu ameshaachilia, ni wewe kuchukua.
Hey.
Huu mwaka nimetangaza ni mwaka wa kutimiziwa, ni mwaka wa kupokea matokeo.
Hey. Hallelujah. Yeah.
Sio kwamba umaskini umewekewa, ni wewe umekubaliana nao. Sema nakataa.
Nakataa.
Sema tena nakataa.
Kataa.
Hayo majibu ulionayo ni umeyapokea. Sema nakataa majibu hayo.
Kataa majibu haya.
Sema nakataa majibu hayo.
Kataa majibu haya.
Kata rufaa mpaka uonekane umepata kibali. Yaani unajua Biblia inasema uonekane umekubalika. Haya maisha ya kiroho lazima ufike mahali ambapo ukipimwa unakubalika. Wacha kutembea tu na maombi alafu umelala. Omba lakini jitume, jitume, jitume. Amsha watoto kwa fimbo hata kama wamelala. Wewe unataka kuamsha, amka. Nasikia kuchoka. Oh, mwanangu labda malaria. Wa! Tunaamshwa na fimbo, malaria inakaukia kichwani. Unaenda kuchota maji, kichwa kinauma, unarudi kimeshapona. You don't know. Naongea ni kama vile hasira na ukatili, lakini what are you prepare?
Unaandaa nini? Mbona wewe unauma malaria, unaamuka, unaenda, unarudi, unaenda, unarudi, unatembea, unameza madawa, wewe unamlegeza mtoto ati leo abaki tu shuleni anaumwa. Anapitwa kiasi gani? Piga dawa, nenda shuleni. Ni kama nakuonyesha ukatili, lakini nakutoa kwenye ujinga uliomwekea mtoto. Maki hawa watoto wana akili. Nyie watoto sema nina akili.
Nina akili.
Nyie watoto sema nina akili. Shika kichwa, sema mimi ni kiongozi. Sema mimi ni wa kwanza. Sema mimi ni wa kwanza. Ninaenda kuongoza darasani, mimi ni namba 1. Wanangu nisikilizeni, nyie ni pure grade A. Nyie ni pure A. Ni product ya A plus. Hallelujah. Yaani sielewi hata kama hamshangilii, mimi nishawatabiria. Wewe ni material ya A. Mwambie jirani yako mimi ni material ya A, mimi ni material ya A. Leo natoka kwenye C naenda kwenye A. Watashangaa. Naongea na mtu hapo. Tutakuwa na temu nyingine ya mwezi wa 4. Tukifika robo mwaka sicheleweshi, tutakuwa hapa tena. Na tutaanza asubuhi. Nitaanza asubuhi, kila mzazi amlete mtoto wake niongee naye. Sio ongee naye, niongee naye mimi baba mchungaji. Nataka kutengeneza generation ya kesho. Hujanielewa. Nitaanza kuongea nao kama tulivyofanya na Dr. Mramba, tuliongea nao kuanzia wale ambao wako chuo. Tunahitaji kufanya counseling nao. Tumekutana na majibu kipindi kile ya watoto, ya mengine ni aibu hata kuambia. Inueni mikono juu. Watoto wangu nyie ni material A. You are going to be A, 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 A. I see material A. Form 6 mnaenda kufaulu material A. Form 4, form ngapi? Mko wapi? Sijui darasa ngapi, hata hao wa chini. Ninaweka mstari leo kuwatoa kwenye kushindwa muende kwenye kushinda. Wazazi wote inueni mikono yenu juu, sema kwa jina la Yesu, kila ukuta uliowekwa ili wasiende mbele, leo tunaubomoa, leo tunaubomoa ukuta wowote wa Yezebeli, wa Herode anayeua watoto, leo kwangu anaenda kuwa salama na miaka ya hekima na ufahamu, ya ushindi na baraka, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kila ukuta uliowekwa ili wasiende mbele, leo tunaubomoa, leo tunaubomoa ukuta wowote uliowekewa Yezebeli, wa Herode anayeua watoto, leo kwangu anakuwa salama. Natabiria miaka ya hekima na ufahamu, ya ushindi na baraka, kwa jina la Yesu.
Kila walipopita wakavunjwa moyo, wanaenda inuka, wanaenda ongoza, wanaenda fanikiwa kwa jina la Yesu.
Kila walipopita wakavunjwa moyo, wanaenda kuinuka, wanaenda kuongoza, wanaenda kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa na bariki elimu yao, na bariki masomo yao, na bariki hatua zao, na bariki maarifa yao, na bariki chakula chao, akitakuwa cha magonjwa, chakula cha afya, chakula cha ushindi, chakula cha baraka, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nabariki elimu yao, nabariki masomo yao, nabariki hatua zao, nabariki maarifa yao, nabariki chakula chao, hakitakuwa cha magonjwa, chakula cha afya, chakula cha ushindi, chakula cha baraka, kwa jina la Yesu.
Naweka usemi wa kuiga tabia njema, ya kupokea tabia njema kwa jina la Yesu.
Naweka usemi ya tabia njema, tabia njema kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao. Dokta, unaweza ukasogea ukaweka mikono juu yao. Wale wazazi ambao mko kiroho, tafadhali pita hapo, omba kwa ajili ya wazazi wako, watoto wako. Pita tu hapa, pita tu hapa, omba kwa ajili yao. Wale ambao unasikia the fire of God inaweza tembea juu yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya watoto wako. Mwenye kuomba kwa ajili yao ni wewe. Ambia Mungu, hakuna mtoto aliyeumbwa mjinga, wala hakuna aliyeumbwa ameshindwa. Naita neema ya Bwana ikasimame juu yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namfungua, namfungua kila roho ya ulawiti, kila roho ya ulawiti uliosimama kufuatilia, nawafungua kila roho yoyote iliyofuata ndoto zao kuharibu, kila roho ya majini malkia, kila roho ya majini ya malkia iliyosimama kuwafuatilia, kila maneno mabaya mliotamkiwa, ninayafuta, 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 ninayafuta.
Tunaifuta, haitawaona kila uharibu Taharibiwa mbele yao kwa jina la Yesu Kristo. Haitawaona hawa. Tunawatenga, tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kila roho iliyopandwa na shetani haitawaona hawa kwa jina la Yesu. Tunawatenga na mabaya, tunawatenga na watu wabaya, jina la Yesu Kristo.
Waombaji, waombaji wote piteni, ombeni hawa watoto. Waombaji wote piteni, ombea hawa watoto. Waombaji wote piteni, ombea hawa watoto.
Ribo shandorobo koriabo sindiribo oribo shandorobo koriabo siria.
Waombaji wote piteni, ombea hawa watoto. Waombaji wote, pray for your child, pray for your child.
Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yao.
Rabo shindiribo koriabo siria.
Ombea hao mapacha, ombea hatua zao.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus, I bless, I bless, I protect.
Holy Spirit, jina la Yesu Kristo, tunawabariki jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Na wabariki waingiapo, na wabariki watokapo. Omba, waombaji tembeeni, ombeni, ombeni watoto wetu, ombea watoto wao. Hata kama mtoto wako hajaja hapa, endelea kumwombea, endelea kumwombea.
Riboria bokuri bosindiribo.
Omba akuwe katika hekima, omba kukua, omba kuongezeka, omba hekima, omba maarifa, omba nguvu ya Mungu isimame juu yake, omba hekima ya Mungu itokee, omba ufahamu wa Mungu usimame.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Hekima ya Mungu iwe juu yao, fahamu iwe juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo.
Ambia Mungu na kuhitaji, ombea Mungu na kuhitaji. Hujawahi waacha watoto wangu, hujawahi wapungukia, e Bwana.
Ribo shandorobo koriabo sindiribo oribo shandorobobo.
Pray for your children, pray for your children, pray for their education. Ombea masomo yao, ombea elimu yao, ombea kuingia kwao, ombea understanding.
Jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunaombea masomo yao, tunaombea hatua zao, jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Understanding. I pray for understanding. Ombea kwenye ufahamu, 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 ombea ufahamu wao, ufahamu wa mahesabu, ombea ufahamu wa hesabu, ufahamu kwenye hesabu, somo la hesabu.
Roho ya ufahamu, roho ya maarifa na hekima, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Robo shando robo kori abosiria, katika jina la Yesu tunabariki ufahamu wao, tunabariki maisha yao kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu ombea, hebu ombea somo la hesabu juu ya uzao wa watoto wetu.
Mungu akupe kibali, Mungu akupe ufahamu, Mungu akupe uelewa, jina la Yesu Kristo.
Ombea hilo somo, lina vita, lina vita juu yao. Ombea tebo wakiwa shule ya msingi.
Rabo shando robo kori abosiri,
In the name of Jesus. Ombea, ombea, do your favor.
roho ya ubora juu yao, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu.
Fanya neema, fanya neema. Sana kata prada katalaba lakazata labababasa
Mungu ribo shando robo kori abosiri, katika jina la Yesu. Roho ya ubora tunaita ufahamu,
satalabakaterereha
tunaombea fikra zao wapate kuwaza vema, wapate kuona vema.
zenehanda rabahando yalakata brahinaba lese.
Roho ya ubora, jina la Yesu, wapate kuona vema.
Omba, ombea macho yao, ombea macho yao, ombea macho yao. Naona vita vya macho, naomba vita vya macho.
Tunaombea macho yao, jina la Yesu, masikio yao waweze kusikia vema darasani, waweze kusikia na kuelewa, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Adui anazuia macho yao ili wasione, ili wasikumbuke. Ombea macho, ombea macho, ombea macho. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Angalia wengine nguvu za giza zinawatoka, wengine nguvu za giza zinawatoka, wengine uchawi unawatoka, wengine mapepo yanawaachia. Kila aliyewekewa uchawi, kila aliyewekewa mizimu, kila aliyewekewa uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kichawi iliyokaa kwenye kizazi, nguvu ya kichawi iliyokaa kwenye macho, nguvu ya uchawi iliyokaa kwenye masikio, kila sauti inayomtokea, spirit of failure, come out
Fire!
Kwa jina la Yesu,
in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We deliver our children. Tunafungua kila uzito, roho ya kusahau kumbukumbu. Achia, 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 achia kumbukumbu zao, achia akili zao, achia darasa la kwanza, achia darasa la pili, achia darasa la tatu, achia darasa la nne, achia darasa la tano, achia darasa la sita, achia darasa la saba, achia form 1, achia form 2, achia form 3, achia form 4, achia form 5, achia form 6, achia adui, achia adui, achia.
kwa jina la Yesu, achia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Jesus Christ, kwa jina la Yesu kila kila kwa jina la Yesu, achilia nguvu na moto juu
Come out. Moto, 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 moto. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunafuta, tunafuta kila ndoto za ibilisi, kila ndoto za kuzimu, kila ndoto zinazowatesa tunafuta kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Tunafuta roho yoyote, ndoto mbaya ya jinamizi. Achia watoto hawa, achia watoto hawa, achia watoto hawa.
Inua mikono juu. Spirit of God, I praise you. I want to thank you, Jesus. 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 Spirit of God. Spirit of healing. Spirit of deliverance. Spirit of prayer. Spirit of faith. Hakuna premature death. Hakuna vifo vya mapema katika jina la Yesu. Hakuna kufeli kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Unaweza kurudi, unaweza kurudi. Special deliverance tutaiandaa ambayo tutafanya, lakini tutaanza kwanza mafundisho ya kuwafunza wazazi kushika watoto wao.